Kwa sababu gani shirki limekuwa ni dhambi kubwa zaidi kuliko madhambi mengine? Na tulikuwa tumetaja sababu tatu na sasa tunaingia kwenye sababu ya nne. Anasema shekhe kwamba anna shirka yuhbitu jamia al-a'mal. Sababu nyingine ambayo inaifanya shirki liwe ni kosa kubwa sana kuliko makosa mengine ni kwa sababu shirki husababisha kubatilika kwa matendo yote. Waliyadhu billah, leo mtu akamshirikisha Allah ana miaka 50 akiwa anafanya dawa, anafundisha, anafanya mambo mbalimbali ya kheri, leo akimshirikisha Mwenyezi Mungu yanabatilika matendo yake yote. Na hii ni inapokuwa ni shirki ndogo, inapokuwa ni shirki kubwa. Ama kama inakuwa ni shirki ndogo, hubatilisha tu lile tendo ambalo limechanganyika na hiyo shirki ndogo. Kwa mfano, mtu akasoma vizuri Qur'ani, lakini ili watu wasikie namna alivyosoma vizuri ni leo, lakini jana alisoma kabisa vizuri tena kwa ikhlas, kwa ajili ya kuipendezesha Qur'ani kwa mujibu wa vile alivyoagiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili la leo linaharibika kwa sababu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya jana inabaki pale pale, thawabu zake zinabaki pale pale nzuri. Ameisoma Qur'ani akaipendezesha kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hii shirki kubwa unapoifanya, Allah akukinge nayo, inabatilisha matendo yote ambayo wewe umewahi kuyafanya. Kama anna alislam yajubu ma qabla, kama ilivyo kwamba Uislamu unayafuta makosa yote ambayo mtu aliyafanya nyuma, basi na shirki inabatilisha matendo yote ambayo mtu aliwahi kuyafanya. Kwa hiyo ni la muhimu ni kuchukua tahadhari kubwa sana na shirki. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau wakanishirikisha. Allah anasema lau akashirikishwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi yatabatilika matendo yao yote ambayo waliwahi kuyafanya. Kumbe kuna haja ya kumhurumia mtu mushrik anajinasibisha na Uislamu. Kuna haja ya kumhurumia tukamfanyia dawa ya kweli bila kumficha, kwa sababu kuna wakati anakuwa mtu ni mushrik na watu wanamjua kabisa huyu ni mushrik, lakini anajinasibisha kwenye Uislamu, anaswali na hawa bwana wanatoa sadaka, wanafanya mambo mbalimbali. Muhurumieni mapema na mumueleze, msikubali kuchukua vile vya kwake anavyokupeni wakati yeye mnaendelea kumbakiza kwenye shimo la moto wa Jahannam. Aambiwe ukweli, nasaha. Bali miongoni mwa njia nzuri za kumfanya aachane na huo ushirikina wake, vile anavyokuwa anavitoa. Yaani mtu ni mshirikina, lakini kuna vitu pengine, mna kituo cha mayatima au mna shule, kila baada ya muda, bwana waletee wanafunzi chakula leo, nawaletea wali, wale wali leo, analeta mbuzi wawili, wachinjieni wanafunzi. Msilifurahie hilo, bali lifukuzie mbali, aone kwamba jamii haimkubali. Sasa sisi tunapofika maeneo hayo, na hili ni tatizo ambalo halianzii kwenye jamii raia wa kawaida, hili linaanzia kwa viongozi tunaoisimamia hii dini. Bwana wewe achana na ushirikina wake, bwana wewe acha wewe. Sasa wanafunzi wetu wamepata huduma nzuri leo, au tulikuwa hatuna pesa ya kuwalipa walimu, sasa kama ameileta tuifanyeje sisi? Wanafanyaje? Inapokelewa Inahudumia ile jamii ya pale, lakini yeye anaendelea kubaki kwenye ushirikina wake. Hii ni dhulma mnakuwa mmemfanyia. Kwanza mlinganieni, mkimuona kwamba haelekei na hiyo misaada yake, achaneni nayo, wala msiikubali, kwa sababu mnapoikubali siku nyingine anasema wanajifanya wanaozungumzia ushirikina, mbona ninapoleta vitu vyangu wanavipokea? Unakuwa una hoja gani tena wewe ya kuweza kumkatalia katika hilo? Na hili ni kama tulilokuwa tukizungumza kwenye darasa la asubuhi. Unamwacha mtu katika baadhi ya makosa yake kwa sababu ya vile anavyokuletea, lakini ni mtihani kwake yeye na ni mtihani kwako wewe. Siku atakapokuwa anaulizwa na wewe utakuwa unaulizwa kwa nini. Kuna sehemu moja, mmoja wa walokosa adabu baada ya kuwa amehudumiwa na mashehe akasema, ukiwa na pesa mashehe watajaje kukuhudumia wakati una pesa zako? Unaona, kumbe ukiwa na pesa we acha kusali, wewe fanya vurugu zote unazozijua za kimaasiya, maadamu una pesa zako mashehe watafanyaje? Watakufanyia kile unachokitaka. Hii ni kudhalilisha ushehe na ni kuidhalilisha da'wa. Anayekuja na uovu wake tumrudishe na uovu wake, anayekuja na uwema wake tumkaribishe kwa uwema wake. Anayekuja na uovu wake tunamlingania, akikataa tunamrudisha na uovu wake, hatumkubali vile vitu vyake. Anayekuja ni mtu wa kheri, tunaendelea kumshajiisha, kumtia nguvu katika ile kheri anayoifanya, kama tulivyoona jana namna ya kumlingania Muislamu ambaye tayari ni muhtadi, yuko katika njia nzuri iliyonyooka. Anasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Lau anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, anaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wahyi ulioshuka kwako na kwa waliokuwepo kabla yako, taarifa yenu ni kwamba endapo mtu atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue matendo yake yote aliyoyafanya atakuwa ni batili na atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Walaqad uhiya ilayka, na hakika umepewa wewe wahi, wa ila alladhina min qablika, na hata waliokuwepo kabla yako, la in ashrakta, endapo utanishirikisha mimi, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yatabatilika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata hasara. Kwa hiyo shirki kubwa ni tatizo katika jamii na kwa yule ambaye anaiendekeza na kuifanya hiyo shirki kubwa. Kwa hiyo shirki kubwa utatakiwa kuipiga vita, vita vya hali ya juu, kwa sababu hii shirki inapokuwa pahala imepatawala, basi tambua kabisa kwamba uharibifu mwingine unakuja, kwa sababu Allah hairidhii shirki. Tano, anna almushrik halalu dami wal mal. Mushrik ni halali damu yake kumwagwa bila fidia, wal mal, na mali yake kuchukuliwa, wala hakuna dhuluma iliyofanyika hapo. Lakini hapa si kwamba na wewe ukitoka hapa uende kule kwenu, yule ambaye ni mshirikina ukakate shingo na mali zake uchukue useme huyu ni halali, kwa sababu kwenye darasa tumejifunza hii ni kazi ya wulatul umur, wale watawalia wa mambo, wasimamizi wa mambo ndio wanaolishughulikia hili. Sio kila mmoja atajichukulia sheria mkononi atekeleze. Hili ni la msingi, twende nalo. Qala ta'ala faqtulu almushrikina haythu wajadtumuhum, popote pale mtakapowakuta washirikina waueni. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jamani, hapa alikuwa anaambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Na wale watakaoifuata sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikikusudia wale ambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ameishikilia dola. Kwa hiyo yeye aya ikishuka anafanya kazi bila kumsubiria yeyote. Hawa makhalifa ambao somo lililopita mlikuwa mkiwasoma, kwa sababu wao walikuwa ndio wasimamizi wa mambo, walikuwa wana hiyo ruksa. Mimi na wewe ambao tunatawaliwa, tunasubiri viongozi wetu waje kufanya hili, wala hatulitarajii kwetu sisi hapa Tanzania kwa siku hizi, kwa muda huu tulio nao. Tuko pamoja? Ingelikuwa inafanya kazi, wale kina Yahya Hussein wale itakiwa wafyekelewe mbali mapema, lakini utawafyekaje bwana? Wakati huo huo wao ndio wanaoshughulikia hao hao baadhi ya hao hao wakubwa, hao hao wakubwa, ili waupate ukubwa wao na wausimike ukubwa wao, mpaka kina Yahya Hussein au style yao, design ya hao wao wameshiriki. Sasa wewe utamwanzaje? Ni hali ya hatari. Kwa hiyo sisi hili la hii aya kwa muda huu linatuhusu kwenye kulijua, lakini halituhusu kwenye kulifanyia kazi. Na katika maajabu ya sheria hii, kulifanyia kazi wewe binafsi kama wewe, sheria kuna namna inakuhukumu, sheria inakutia kwenye hatia. Tuko pamoja? Anasema wakhudhuhum wahsuruhum, wachukueni na mwazingireni, muweke sehemu ambayo ni ya mabano, wabane wasipate pahala pa kupitia kwenda kusambaza ushirikina wao. Waqudu lahum kulla marsad, bali wakalieni kwenye kila upenyo, kila njia wanapopita, wakalieni kidete, wasipate fursa ya kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sita, anasema anna shirka akbarul kabair, ni kwamba shirki ni kosa kubwa kuliko makosa yote. An Abi Bakrata an abihi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabairi, ala jamani, nikupeni taarifa, nikwambieni kosa kubwa kuliko makosa mengine, nikuelezeni makosa ambayo ni makubwa zaidi kuliko mengine. Qulna bala ya Rasulullah, tukasema ndiyo ya Rasulullah, tueleze. Na masahaba wakisema hivi wanakusudia wapate hizo taarifa ili wajiepushe na yale makosa. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-ishraku billahi, kosa la kwanza ambalo ni kubwa zaidi kuliko mengine ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo kosa kubwa zaidi kuliko mengine. Akasema wa uququl walidaini, uquq, kutowaheshimu wazazi wawili, kutowaheshimu wazazi wawili. Sasa itakuwa ni maajabu, unamkuta mtu wa da'wa eti na yeye ana ugomvi na baba yake au mama yake. Ni maajabu makubwa, mtu ana ugomvi na baba yake au mama yake. Subhanallah, wapo wa namna hii kwamba mama amefanya hivi, mtu hapendi, anamfokea mama yake, hasa kwa maana ya kumfokea, eti anaamrisha mema na anakataza maovu. Wapo na yameshuhudiwa hivi, ni matukio yanatokea kwa watu wanajinasibisha kwenye hii dawa. Mje mwende mtafute sababu nuzul ya aya 14 na 15 katika surati Luqman, muone ni kipi kilichokuwa ni sababu ya kuteremka hizo aya.
Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Saadi amesilimu akamfuata Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu mama yake mzazi hataki kabisa kusikia neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mama anamwambia mtoto wake Saadi, mkufuru Muhammad, na huyo anasema siwezi kumkufuru Muhammad. Mkufuru Muhammad, siwezi kumkufuru Muhammad. Mama kakomaa na mtoto kakomaa. Mwishowe mtoto kaamua kutoa maneno mazito, akasema, mama, lau kanat laki mi'atu nafsi, lau hata kama ungelikuwa na nafsi 100, fakharajat nafsan nafsan, ikatoka nafsi moja baada ya nyingine, nisingeacha kumfuata Muhammad, nisingemkufuru Muhammad. Hayo maneno yakawa ni mazito kwenye masikio ya mama mtu, lakini si mama mtu tu, bali hata kwa Allah aliyaona ni mazito, kwamba Saadi hakutakiwa kumwambia maneno mazito na magumu kama haya mama yake aliyemzaa. Zikashuka aya mbili hizo, mwendeni mkaangalie tafsiri yake na kisa chake kwa ujumla. Kwa hiyo wewe kuwa ni mwanadawa alafu ukawa una ugomvi na wazazi wako eti kwa sababu unasema unatetea sunna, wakati mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitamani kuwafanyia uwema wakati walishakufa, na anajua kabisa wamekufa wakiwa sio kwenye Uislamu. Hamjui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ruhusa ya kuwa anamwombea mama yake dua, Mwenyezi Mungu akamkataza? Si mnalijua hili? Lakini hamjui kwamba baada ya kuwa hili limekataliwa, alimuomba awe anatembelea kaburi lake, walau kufika tu kwenye kaburi la mama. Leo wewe unaye mama yako, unatumia kigezo cha dawa kumsimanga mama yako, kutomjali mama yako, kumnyima raha mama yako. Kuna mambo mengine tuache kujifanya kwamba imani zimepanda. Imani haipandi hata siku moja kwenye kumdhuru, kumnyima furaha mama yako au baba yako. Si hivyo tu, bali hata kumnyima raha aliyekuwa rafiki wa baba yako au mama yako, haifai kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema inna min abarri albirri ay yabirra ar-rajulu ahla wuddi abihi, miongoni mwa uwema hasa ulokita ulosimikwa kisawasawa katika moyo wa mtu ni mtu kuwafanyia uwema waliokuwa ni wapenzi marafiki wa baba yake au mama yake. Sasa wewe mama yako mzazi unataka umdhuru, au baba yako mzazi unataka umdhuru. Nikisema kumdhuru sio lazima upanga, yale maneno yako makali yanamdhuru, bali wakati mwingine hata baba yako kusikia taarifa zako ambazo sio nzuri ukamhuzunisha, wewe ni sababu ya baba yako kuhuzunika. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale ambao wanapata madhambi ya kuwaudhi wazazi wao. Ukitaka kuyajua haya vizuri, yasome maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kwamba la'ana Allahu ar-rajula yashtumu walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu anayewatukana wazazi wake wawili. Masahaba ikawa kama vile nywele zimetoka kwenye vichwa vyao ghafla, wakashtuka, yawezekanaje mtu akamtukana mzazi wake? Mtume akawaambia, mtu anaweza kumtukana mzazi wa mtu mwingine, yule mwingine aliyetukaniwa mzazi akarudisha, na wewe baba yako au na wewe mama yako hivyo. Sasa hapo si kwamba ametukana, kwa hiyo wewe ndio unazingatiwa kwamba umemtukana baba yako, sio huyo aliyekuwa anarudisha. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa ni mtu kuwafanyia au kuwakosea heshima wazazi. Na tuwe makini na hili kwa sababu imekuwa ni jambo linaweza kujirudia rudia tu. Jambo linajirudia kwenye jamii hiyo hiyo, lakini wakati mwingine ni kwa sababu hayakemewi na jamii. Basi ni mtoto wake, yeye ndio amewalea hivyo, basi atajijua na watoto wake. Hapana, sisi jamii ndo tunatakiwa tena kuenda kuwakandia hawa vijana wake, watoto wake ambao wanamkosea heshima.
Kwa sababu hili unaloliona kwa mwenzio leo ukalinyamazia, kesho linaweza likageuka likaja kwako, mwishowe ikawa ni ada na desturi ya jamii ile. Lakini ikiwa mtoto mmoja atafanya ufedhuli kwa baba yake au mama yake, jamii ikamsonta vidole na kumkemea yule mtoto, na wengine wataangalizia pale, watachukua mazingatio kwamba kumbe wazazi ni nafasi kingine ambacho au ni cheo kingine ambacho hakipatikani hivi hivi, lakini vile vile hakichezewi. Kwa hiyo tuwe makini na wazazi wetu, kwa sababu ni miongoni mwa makosa makubwa sana ambayo imefikia wakati Mtume swalla salam akaita ni kosa kubwa zaidi kuliko mengine. We angalia kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu hivyo, msimwabudu yeyote yule tofauti na yeye, kisha wazazi wawili mwafanyie ihsan. Msimshirikishe yeye kwa sababu yeye ni sababu ya kupatikana kwenu, na wazazi msiwadharau, msiwakosee heshima kwa sababu ni sababu ya kupatikana kwenu. Lakini maneno kama haya ndio hadithi hii, ala unabbiukum bi akbaril kabair qulna bala ya rasulallah qala al-ishraku billah wa uququl walidain. Na kwa misingi hii la yakunu, haiwezekani ikawa kwa mtu yeyote yule shakiran lillah akazingatiwa kwamba amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, illa yashkuru walidayhi, kama hajawashukuru wazazi wake wawili. Saba, miongoni mwa vitu ambavyo vyapelekea kuonyesha kwamba shirki ni kosa kubwa kabisa, anna shirka tanaqusun wa aibun nazzaha ar-rabb subhanahu nafsahu anhuma, kwamba shirki ni mapungufu na ni kasoro. Shirki ni mapungufu, yani wewe kushirikiana na mwenzio ni mapungufu yako, hilo ulitambue. Kila utakapoona hapa ninahitaji nipate mtu wa kushirikiana naye, hilo linaonyesha mapungufu yako, sawa? Na hii ni sifa ambayo Allah hana. Kwa hiyo unapomshirikisha Allah, kana kwamba umemthibitishia Allah kuwa na wewe unazo kasoro, unahitaji upate mtu wa kukuunga mkono katika hili ili mambo yako yanyooke yaende vizuri. Kwa hiyo ashirku tanaqusun wa aibu, ni mapungufu na ni kasoro, ni aibu. Nazaha Rabbu subhanahu nafsahu anhuma, Allah ameitakasa na kuisafisha nafsi yake kunako vitu hivi viwili, shirki na yani mapungufu na kasoro, kwa Allah hamna. Faman ashraka billahi, kwa hiyo yoyote yule atakayekuwa amemshirikisha Allah, athbata lillahi ma nazzaha nafsahu anhu, atakuwa amethibitisha kwamba ewe Mwenyezi Mungu, hiki ambacho wewe unasema hauna, mimi nathibitisha kuwa unacho. Sawa? Umemthibitishia Allah kuwa ana mapungufu wakati yeye mwenyewe anasema amekamilika katika kila sekta, wewe unasema una mapungufu. Kwa hiyo tutahadharishe shirki kwanza kwenye nafsi zetu na kwenye familia zetu, lakini kwa ujumla wa Waislamu wote. Lakini hata hawa ambao hawajaipata neema hii tulionayo sisi, neema ya Uislamu, na wenyewe tuwafikishie hili, wajue kwamba wapo katika hali ya hatari endapo wataendelea kuishi katika hali hii ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sema wa hadha ghayatul muhaddatu lillah wa ghayatul muanadatu wal mushaqqatu lillah. Haya yote maneno yana maana moja tu, ni kwenda kinyume na maneno na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupinga kile alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa ajili hii, faqad ijtahada nabiyyu rahma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi da'wati an-nas jami'an ila at-tauhid. Na kwa ajili hii hakika alijitahidi sana nabii wa rehma Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika kuhakikisha anawalingania watu wote kuelekeza kwenye tauhidi, wa nabdhul aqaidi alfasida, na kuzitupilia mbali shirki, kuzitupilia mbali itikadi ambazo ni mbovu, allati taqumu ala shirki walwathania, ambazo msingi wake ni ushirikina na kuabudu mizimu na masanamu. Wa makatha ala dhalika 13 aman, alidumu na hili miaka 13, Fi Makka, katika mji wa Makka, yad'u an-nasa ila aqidati tauhid, akiwalingania watu kuwaelekeza kwenye aqida ya tauhid, wa muharabatu shirki fi nufusi nnas, na kuipiga vita shirki kwenye nafsi za watu. Wastamarra ala dhalika ba'da hijratihi ila al-Madina, na aliendelea kufanya hivyo alipohamia Madina. Wa asbahat ad-da'watu ila tauhidi, na ikawa da'wa ya kuwalingania watu kuelekeza kwenye tauhidi, min simati da'wati najiha, ni miongoni au ni katika alama kubwa sana ya kuonyesha da'wa ambayo ni yenye kuleta tija nzuri. Wal manhaju sadid, na kwamba kuwalingania watu kuelekeza kwenye tauhidi ndio mwenendo ambao uko sawa sawa. Wasatabqa kadhalika ila qiyami saati insha Allah, na hili itaendelea kubakia hivi mpaka kiyama kinasimama insha Allah. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي. Muadh bin Jabal anatuambia nilikuwa nimepakizwa mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya punda. Yani Muadh alipata lifti kwa mnyama punda ambaye dereva alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Muadh anasema Mtume akasema kuniambia maneno haya yafuatayo: ya Muadhu, e Muadhi, atadri ma haqqullahi ala alibadi, je, wajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, na ni ipi haki ya waja kwa Allah? Qala, anasema Muadhi, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamjibu Mtume kwa kumwambia Allah na mtume wake ndo wanaojua. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna haqqa Allahi ala alibadi, hakika haki ya Allah kwa waja wake, an ya'budu Allaha, ni wao kumwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'an, na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Anaposema shay'an, wanadawa mnaelewa kwamba hii ni nakira, wanakira fi siyaqi nahyi au nafi tufidu al-umum. Tuko vizuri hapo? Kwa hiyo ni aina yoyote ile ya shirki. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah ambayo ameahidi yeye mwenyewe na hatotengua ahadi yake, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwamba ameahidi hatomwadhibu yeyote yule ambaye atakufa akakutana naye hali ya kuwa hamshirikishi na chochote. Anasema washirku a'dhamu ma naha Allahu anhu kama anna at-tauhida a'dhamu ma amara Allahu bihi, na shirki ndo kikubwa zaidi ambacho amekikataza Allah subhanahu wa ta'ala, amekiamrisha, amekikataza Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa kwamba tauhidi ndicho kikubwa zaidi ambacho amekiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almushrikuna yuqirruna biwujudi rabb, washirikina wote wanakiri na wanakubali uwepo wa Mungu, wayuthbituna rububiyata, na wanathibitisha vitendo vyote vya Allah kwamba yeye ndiye pekee mwenye uwezo wa kuvifanya. Walakinnahum la yuqirruna bitauhidi aluluhiyya, lakini hawakubali kumwabudu yeye peke yake. Bal taajabu min da'wati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bali walistaajabu kunako da'wa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila at-tauhid al-khalis, alipowalingania kunako tauhidi ambayo ni safi imemkusudia tu Allah subhanahu wa ta'ala. Qailina hasba dhikri alquran alkarim, wakiwa ni wenye kusema kulingana na ilivyosimulia Qur'ani tukufu, aja'ala alalihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Aja'ala, wanauliza swali, aja'ala alalihata ilahan wahida, na hii ni istifhamu inkari, yani wanauliza lakini kwa kupinga, yani amefanya miungu yote tuliokuwa tunaiabudu tuiache tumwabudu Mungu mmoja. Yani kana kwamba wanasema hivi, yani miungu yote tuiache kuiabudu tumwabudu huyo mmoja peke yake. Yani inawezekanaje ibada zote kila kitu kielekeze kwake? Lakini maskini ni kwa sababu akili zao hawakuzitumia vizuri. Lau kama akili zao wangelizitumia vizuri, wangelijiuliza hawa viumbe ambao wamewaona ni wengi kiasi kwamba kuelekeza ibada zote kwake itakuwa zimemshinda, itashindikana, atalemewa na mzigo huu wa ibada. Yani sijui walijiulizaje, lakini waliona kana kwamba ibada zote kuzielekeza kwa Allah ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ya wingi wa viumbe. Lakini wakashindwa kutambua kwamba wingi huo wa viumbe yeye ndiye aliyeuweka.
Sasa kama aliweza kuwaumba, atashindwaje kupokea ibada zao? Lakini ni kwa sababu ya akili za kishirikina tu, kwa sababu siku zote mtu mushriki akili zake ni pungufu. Inna hadha la shay'un ujab, kusema hakika hili ni jambo la kustajabisha mno. Unajua kustaajabu huwa mara nyingi ni kwa sababu mbili. Yaani mtu kushangaa akaona ni ajabu sana ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni huwa ni al-inkar, ni kwa sababu ya kutaka kupinga. Yaani mtu anaweza anastaajabu kitu kwa njia ya kukipinga. Yaani anastaajabu kumbe huko ndo anafanyaje? Anapinga. Na sababu nyingine huwa ni kufanya kukiona kitu kimekuwa ni kizuri. Istihsanu shay, kukiona kitu kimekuwa ni kizuri, mtu anafanyaje? Anakishangaa. Mfano wa kupinga ni kama hii, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Lakini hii inaonyesha kwamba walikuwa wanapinga. Ama ya kuwa inaweza kana mtu akawa anastaajabu, lakini kwa kukiona kitu ni kizuri akakipenda. Kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yujibuhu tayammum. Imekuja hivyo hadithi kwamba alikuwa anastaajabishwa na anafurahishwa na kufanyaje, kuanzia mambo yake upande wa kulia, akivaa, akifanya mambo mbalimbali, akivaa viatu, alikuwa akianza na inna hadha la shay'un ujab. Wa fi hadha mubalaghul inkar, mubalaghun fi al-inkar, yani hao wamefikia, yani walipitiliza kwenye kutaka kufanyaje, kwenye kutaka kupinga kwamba yawezekana kweli, yani miungu yote, yani wote waachwe kufanyiwa ibada, aabudiwe mmoja tu. Haya ni maajabu. Na aya kama hii imekuja vile vile kwenye surati Qaf. Anasema walmushrikuna, na washirikina, la ya'taqiduna musharakata al-asnami lillahi fil khalqi, washirikina wote hawana itikadi ya kwamba masanamu yalishirikiana na Allah kwenye kuumba. Hiyo itikadi hawana kabisa. Bali ya'taqiduna qudrataha ala shafaa, bali wanaitakidi kwamba masanamu yale yana uwezo wa kuwaombea. Wa annaha tuqarribuhum min Allah ta'ala, na kwamba masanamu yanawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, wayabuduna min duni llahi, na wanaabudu vingine visivyokuwa Mwenyezi Mungu, ma la yadhurruhum, ambavyo havina uwezo wa kuwadhuru, mithqala dharra, wala yanfa'uhum, na wala haviwezi vikawanufaisha hata mithqala dharra, kidogo tu sana haviwezi kuwanufaisha, na kidogo sana haviwezi kufanyaje, kuwadhuru. Wayaquluna, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu kwa Allah. Yani tatizo lao walimfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, yani walifananisha ufalme wa Mwenyezi Mungu na ufalme wa wanadamu, kwa sababu wafalme wengi wa binadamu hawa, ili uweze kufika kwake mpaka kuna watu wakupeleke, kuna mlinzi, kuna waziri. Ili uje kumuona rais unapitia kwa wengi wengi kidogo, si ndio hivyo? Ili ufike kwa mfalme unapita kwa wengi, wale ambao wapo karibu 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 naye mpaka mwisho wanakufikisha. Sasa na hao walikuwa na itikadi hizi, wakamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, kwamba madamu kwa hawa wafalme wetu wa hapa huwezi ukafika hivi hivi mpaka upate wasitwa, basi bila shaka na kwa Mwenyezi Mungu ndivyo ilivyo. Lakini kwa wakati huo wanaitakidi kabisa kwamba haya masanamu hayawezi kuwafanyia chochote, lakini yanaweza yakawaombea. Hii ndio ilikuwa itikadi yao. Wa kama qala ta'ala wasifan halahum, na kama alivyosema Allah akisifia hali yao au akituelezea hali yao akasema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamejitengenezea kinyume na Mwenyezi Mungu auliya, marafiki, vipenzi ya kuweza kuwanusuru katika hali mbalimbali, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu sisi ila tunachokusudia ni waweze kututafutia ukaribu na Mwenyezi Mungu. Yani kwamba haya masanamu ndiyo yatakayowatafutia ukaribu wao na nani? Na Allah. Haya masanamu yakawa yanapeleka matatizo yao kwa Allah, ndiyo yalikuwa ni makusudio yao.
Anasema wa mimma yataakadu bayanuhu wal inayatu bihi fi da'wati almushrikina umurun minha, miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kutiliwa mkazo na kuyabainisha na kuyatilia umuhimu katika da'wa ya kuwalingania mushrikina ni mambo kadhaa. Miongoni mwayo anasema moja, intilaqu du'at fi da'wati almushrikina ila annahum yuthbituna mabda wujud alilah. Intilaqu du'at, wanapotoka maduati kwa ajili ya kuwalingania hawa, msingi wa da'wa yao vile vile utokane na kwamba kuwalingania washirikina kwamba wanathibitisha mabda wujudu ilah, kwamba katika misingi yao mushirikina wanajua kwamba Allah yupo. Lakini mbili, ihtijaju duat ala almushrikina bi'tirafihim bitawhid ar-rububiyya. Duat, madai, muwape hoja washirikina kwamba wao wenyewe wanakiri uwepo wa tauhid ar-rububiyya, yani wanakiri uwepo wa Allah kwa kukiri kwamba vitendo hivi kuna anayevifanya na wala hakuna mwingine. Wa ilzamuhum, na sasa baada ya hilo ndo wawalazimishe bil iqrari bi tauhidi al-uluhiyya. Ninaposema kuwalazimisha sio kwenda kumtenza nguvu, ni kumpa hoja za kuweza kumkinaisha kwamba sasa kama unakiri kwamba yupo anayeumba, yupo anayetoa riziki, yupo ambaye ndiye peke yake anaweza kumaliza matatizo, basi huyo huyo ndiye anayetakiwa kufanyaje? Kuabudiwa. Sawa? Lianna tauhid ar-rububiyya, kwa sababu tauhid ar-rububiyya mutadhamminun litauhid al-uluhiyya, inaambatana tauhid ar-rububiyya inaambatana na uluhiyya, kama qala ta'ala qul araaitakum. Allah anasema qul, sema Muhammad, waambie waulize maswali haya, waulize swali hili, qul araaitakum, hivi mwaonaje nyinyi, in atakum adhabullah, kama ghafla saizi ikatokea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au atatkum saa, au kiyama ambacho siku zote nyinyi mnaahidiwa kwa kitakuja, sasa hivi kikafika, aghaira Allahi tad'un, hivi mwaweza kumwomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala mmoja? In kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi mtakuwa ni wa kweli kwenye hayo madai yenu. Akasema Allah, bal iyyahu tad'un, bali bila shaka mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, ili akuondoleeni yale ambayo yamekusababisheni nyinyi kumwomba Mwenyezi Mungu dua, inshaa, kama atataka kuyaondoa na kuyazuia. Watansauna ma tushrikun, na wakati huo bila shaka mtayasahau yale yote mliokuwa mkiyatumia katika kumshirikisha Allah. Masanamu mtayasahau, mizimu mtayasahau, kila kitu mtakisahau, mtamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa tofauti ya mushirikina wa zamani na mushirikina wa sasa ni kwamba mushriki wa zamani ilikuwa kwenye shida wanamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, ama mushriki wa sasa subhanallah, kwenye shida na kwenye raha wanakimbilia hivi vitu vingine feki feki ambavyo havina uwezo wa kuwasaidia. Yaani mtu ghafla tu gari limeyumba yumba kidogo, utasikia Yesu wangu. Yaani kumkumbuka Mungu ni vigumu. Yesu wangu. Tutasikia Yesu tenda maajabu yako. Yapi? Wakati mnadai alikufa. Lakini na Waislamu wapo wanaosema Muhammad. Wapo Waislamu wengi tu. Mtume. Yaani gari likiyumba tu mtume. Ya, sasa ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishakufa. Hawezi kukusaidia chochote. Lakini wengine tunakimbilia kwenye ukoo, si ndio hivyo? Yale majina yetu ya ukoo mtu ndio anataja. Allahu akbar. Ili darasa kwa sababu linasikilizwa na watu wengi, tungezungumza Kihaya na Kinyambo, lakini acha tuachane nacho ili wengine na wenyewe wapate faida hiyo. Tuishie hapo yani. Lakini watu mnapenda sana kuwapa kwa makabila ya kwa ukabila, kwa ukoo. Tatu, anasema Aqdul muqarana baina at-tauhid fi al-qasd wat-tawajjuh fi al-ubudiyyati am at-ta'addud fi dhalika. Aqdul muqarana, yani wafanyie kitu cha kama vile kulinganisha baina ya tauhidi ambayo inamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu au katika suala la uwingi wa miungu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema aarbabu mutafarriquna khair am illahu alwahid alqahhar. Aarbabu, hivi kweli miungu mingi tu, mutafarriquna, tena tofauti tofauti, miungu wengi alafu tofauti tofauti. Yani kuna Mungu ametengenezwa kutokana na mti, kuna mwingine katengenezwa kutokana na udongo, mwingine katengenezwa kutokana na tende, yani imefinyangwa finyangwa, mwingine katengenezwa kachorwa tu ni picha liko hapo. Hivi miungu hao ndio bora amillahu alwahidul qahhar, au Mungu mmoja ambaye peke yake ndiye mwenye kushinda na hajawahi kushindwa na chochote. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha, hivyo vyote mnavyoviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu si chochote kile isipokuwa ni majina tu, nyinyi wenyewe ndio mmeyapa hayo majina, ni Lata, ni Uzza, ni Hubal na kadhalika. Antum wa abaukum, ni nyinyi na mababa zenu na mababu zenu huko. Ma anzalallahu biha min sultan, hakuna dalili ambayo Allah ameiteremsha kuthibitisha kwamba hawa ni miungu wanastahili kufanyiwa ibada au kuelekezwa ibada. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Allah. Amara alla ta'budu illa iyyah, amekuamrisheni kwamba msiabudu yeyote yule tofauti na yeye. Dhalika ad-dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa sawa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Nne, anasema ibrazu janibil mutaqabalat wa makaminu quwa kullu taraf. Qala ta'ala afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Ibraz janibil mutaqabalat, almutaqabalat yani kama vitu vinavyoelekeana fulani, yani vinaelekeana, alafu na kubainisha makaminu quwa kullu taraf, na kubainisha ilipo nguvu ya kila upande. Qala ta'ala afaman yakhluqu, hivi anayeumba kaman la yakhluqu, anaweza kuwa sawasawa na asiyeumba? Yani mwekee vitu viwili kama unamlinganishia hivi, anayeumba na asiyeumba wanaweza kuwa sawa? Anayekupa riziki na asiyekupa riziki wanaweza wakawa sawa? Huyu Mungu wako akianguka, kwa mfano, si wana Mungu msalaba hao washirikina wetu wa sasa, si wana Mungu sanamu la Bikira Maria, likianguka haliwezi likajinyanyua lenyewe mpaka aje kulinyanyua. Hiki ambacho huwezi kukinyanyua ndio bora au huyu aliyekupa afya akakupa na akili? Vitu vya namna hii tu vichache vinaweza vikamfanya, kama Allah ameleta taufiki, anaweza kuongoka tu kwa muda mfupi. Anasema tano, ibraz janibi tamanu, kudhihirisha upande wa kwamba hivi vitu vinapingana, kwamba haviwezi vikawa sawa. Qala ta'ala law kana fihima alihatun, lau kama mbinguni na ardhini ingelikuwepo miungu wengi zaidi, illa Allah, tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la fasadata, basi nidhamu na mpangilio wa mbinguni na ardhini vingeliharibika. Unajua kuna wakati jua linazama, watu hawataki jua lizame, lakini kwa sababu nidhamu ya Allah alishaiweka litazama tu. Lakini kama angelikuwepo Mungu mwingine ambaye watu wanaweza kuelekeza matatizo yao kwao, wakamuomba ya Rabbi jua lisubirie kuzama, na akawajibia maombi yao, lakini na huyu anataka jua lizame kwa sababu muda wa siku zote umefika, basi machafuko makubwa sana angelitokea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo kafanyaje? Hilo kalikataza na akasema haliwezekani. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, hana mapungufu, hana kasoro, Mola mlezi wa arshi, kutokana na yale ambayo wanamsifu nayo ambayo wala hastahiki kusifiwa nayo. Sita, ittiraqu taqlidi al-a'ma, kutupilia mbali kuiga kuwa bendera fuata upepo, In ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu. Haya yote yatupiliwe mbali wala tusiyafikirie. Anasema qala ta'ala, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, wanapoambiwa njooni bana tushikamane na yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila rasuli, na twende kwenye sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, sisi tunatosheka na vile tulivyokuta baba zetu na mababu zetu wanafanya. Hapa hauwezi ukanitoa. Kwa hiyo nataka kuniambia una akili kuliko babu zetu na baba zetu? Mbona haya walikuwa wakiyafanya? Vitu vya namna hii sasa ni kuwaelekeza mushirikina kwamba hivi tupilieni mbali, wala haviwezi kukusaidieni chochote. Au walau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hivi hawajui kwamba baba zao walikuwa hawajui chochote na wala walikuwa hawajaongoka, walikuwa tu katika njia ya upotovu. Nukta ya mwisho, ibraz mu'jizatu nabii al-khatam Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kuna umuhimu wa kudhihirisha na kuwaonyesha miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mtume wa mwisho, wa sidqu nubuwatihi, miujiza ambayo ilikuja kudhihirisha ukweli wa unabii wake, wa sihhati risalatihi, na usahihi wa kuwa yeye ni mtume na ujumbe wake uko sahihi. Ndugu zangu, hii miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mingine tulikuwa tumeshaizungumza hata bila kujua kama hii nukta ipo. Tulizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na wanyama. Kile kisa cha yule swala nakikumbuka. Kisa cha lile shina la mtende aliyokuwa akisimama juu yake akitoa hutuba, lilipolia mpaka akalikumbatia akalinyamazisha likatulia, mnakikumbuka. Tuko pamoja? Lakini aliwahi kuja ndege kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akipiga mbawa zake chini, akionyesha anashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume pale pale akaelewa kwamba huyu ananishtaki, anashtakia kwangu mimi. Akawauliza, man fajaa hadha bifirakhaiha, huyu nani kamnyang'anya vitoto vyake viwili? Alijuaje kama vitoto vilikuwa ni viwili? Masahaba wakasema ni sisi. Mtume akamwambia arudisheni vitoto vyake. Kaja ndege kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtaki. Lakini miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Hunain, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamekosa maji ya kunywa, wamekosa maji ya kutawadha. Wakamwambia Mtume, Mtume ameshika kibuyu kina maji, wakamwambia hatuna maji yoyote yale tofauti na hayo. Mtume akamwambia wewe shika. Mmoja wao akashika, haya mwaga hapa. Akamwaga tu hapa kwenye vidole vya Mtume. Ghafla yakatoka maji kwa fujo, yanafoka, yanatiririka mengi, wakanywa, wakajaza vibuyu vyao, wakaoga, wakajimwagia. Yani kwa kifupi tunaweza tukasema ikawa kama vile wamefanya israfu katika maji. Hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwezi kuchanika vipande viwili, iqtarabat saatu wanshaqa alqamar. Ilikuwa ni mwezi 14, mwezi ulipasuka vipande viwili mpaka wakaona hiki kiko huku, hiki kiko huku, hapa katikati wanauona mlima. Kwa hiyo ni katika miujiza ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anasema hakuna nabii isipokuwa alipewa muujiza ambao ulipelekea watu wake kuamini kwamba yeye ni mtume. Asema na mimi nilipewa Qur'an, na kweli Qur'ani ni muujiza. Kwa hiyo muujiza mkubwa sana katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni Qur'ani. Lakini nadhani tukumbuke ni muujiza wa al-Isra wa al-Mi'raj. Watu wanasafiri kwenda Sham kule Palestina, kurudi Makka, kwenda na kurudi miezi miwili. Yeye kaenda usiku mmoja, anarudi asubuhi, anawapa hizo taarifa. Watu hawakubali kuamini. Palestina, Sham umekwenda na umerudi usiku huu. Anambia sio hilo tu, nimepanda mpaka juu ya mbingu ya saba nimefika. Watu wakachanganyikiwa tena hapo.
Kumbe sio kuishia tu Palestina, unaongeza na uongo mwingine, kwa sababu hapo hawakubali kwamba ni ukweli, unaongeza na uongo mwingine mpaka na juu ya mbingu ya saba, anawaambia ndio. Watu wakasema leo ndo tumempata sasa na Abubakari. Siku zote huwa anamshabikia jamaa yake huyu kwamba ni mkweli, sasa hata tumwambie hili tuone na yeye kama litamwingia akilini. Kweli Abubakar hakuwa kwenye yale mazingira, wakamfuata huko, wanamwambia Abubakari, leo jamaa yako kazidi, anadai eti usiku huu, na ukumbuke tulilala na yeye alikuwemo humo, alikuwa hajatoka. Ile mida ya kulala ile ya baada ya Isha, na yeye alifanyaje? Alikuwemo, alikuwa hajatoka. Sasa saa hizi anadai alikwenda Sham na akatoka Shamu akaenda mpaka juu ya mbingu ya saba, alafu anarudi saa hizi anatuambia, wewe unaona inawezekana? Abubakar Siddiqi, sikia maneno aliyosema, akasema hivi, in kana qad qala faqad sadaqa, ikiwa kweli ameyasema yeye, amesema ukweli. Ikiwa kayasema, yani hakuwaamini wale waliomwambia, isipokuwa kaamini kama atakuwa ameyasema Muhammad, basi maneno ni ya kweli. Kwa hiyo na muujiza wa Isra na Mi'raji vile vile ulikuwa ni muujiza mkubwa na mzito, na hili ni katika mambo ambayo unaweza ukawaeleza mushrikina ili waone kwamba kweli Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ni nabii wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anao uwezo wa kusikia walioko makaburini. Sikuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabri ma asma', nisingechelea kwamba watu mtaacha kuzikana, mtaogopa kuzikana, kumpeleka mtu kwenye kaburi, ningelimwomba Mwenyezi Mungu akusikilizisheni walau kidogo vile ninavyovisikia mimi. Laula alla tadafanu, nisingechelea kwamba msije mkaacha kuzikana, la da'autu Allah ayusmi'akum min adhabil qabri ma asma. Tujiulize ndugu zangu katika imani, alikuwa anasikia nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika maneno aliyozungumza alisema, lau ta'lamuna ma a'lam labakaitum kathira wala dhahiktum qalila wala ma taladhadhtum binisaikum ala alfurush wala kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah. Lau mngeliyajua yale ninayoyajua mimi, mngelilia sana, mngelicheka kidogo, na wala msingeweza kustarehe na wake zenu vitandani, lakini hata kustareheka na kutulia ndani ya majumba msingeweza. Mngelitoka barabarani, kila mmoja anarejea kwa Allah kwa stahili yake anayoijua yeye. Kila mmoja anakimbilia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na msaada wake, kama tu mngelijua yale anayoyajua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo miujiza mingi, na kwa bahati nzuri sasa muda umeisha. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.